Hud. Na hii surati Hudi ni katika sura zilizoteremshwa bado Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa bado hajahama, kwa maana zimeteremshwa Maka. Wahia, na sura hii tuuni biusuli al-aqidati al-islamia, inajikita au imejikita katika kuelezea misingi ya Uislamu. Misingi ya Uislamu nini? At-tauhidi. Suala la kwanza, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake anazostahiki. At-tauhid, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, annahu ahadun, annahu lam yalid, annahu lam yulad, annahu lam yakul lahu kufuwan ahad. Kumtambua Allah katika sifa ambazo anazostahiki kusifiwa nazo. Na kazi hii ndiyo kazi ya mtume yoyote aliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameletwa kuwafahamisha watu wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ahadun, samadun, fardun, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anapelekwa Bwana Mtume Maka, kila mtu ana Mungu wake, alafu wana Mungu wa kitaifa ambao waliambiwa la tadharunna alihatakum, ondokeni mnakokwenda majumbani mwenu, musiache kuabudia waungu wenu. Lakini wala tadharunna wadda, au sasa wa kitaifa, wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wala yauka wa nasra. Hawa ni waungu wa kitaifa, karibu waungu 360. Wakati mtume anapewa utume walikuwa wamejazwa katika Al-Kaaba. Kwa hivyo mtume alipoakiwaambia Mwenyezi Mungu mmoja la sharika lahu, wale makafiri walikuwa wakimjejea bwana mtume, waungu 360, na sisi kila mtu anaye wake ndani ya nyumba yake, bado maisha ndiyo kwanza yanakwenda magumu. Wewe unatuambia mmoja, vipi Mungu huyo atatuenelea? Kwa hivyo kazi ya kwanza ya sura za Maka, tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili katika misingi ya dini yetu, ar-risala, suala zima la kupelekwa mitume, suala ambalo watu wa Maka, ambapo mtume ndiyo ilikuwa masdari yake, hawakuwa wakilitambua. Na kwa maana hiyo alipopelekwa mtume, hata alipojitangaza, inni nadhirun lakum, mimi ni nabii mkhofishaji, nimeletwa kwenu nyinyi, wao wakawa wanapinga, haiwezekani kuletwa mtume, haiwezekani kuletwa mtume. Ndiyo katika surati Yasin, wakati Allah anampeleka mtume wake, anamwambia litundhira qauma, tunakupeleka ili ukawahofishe watu. Ma undhira abauhum, baba zao hawajapatapo kupelekewa mitume wakawahofisha. Ma undhira abauhum fahum ghafilun, kwa hivyo wao hawanayo habari ya masuala ya kupelekwa utume. Kwa hivyo msingi wa pili arrisala. Msingi wa tatu albaathu waljazau, ni kufufuliwa na kulipwa kila mmoja kwa mujibu wa lile alilolifanya. Allah tabaraka wa taala anasema in ahsantum, in ahsantum, katika suratu Bani Israila, in ahsantum, ikiwa mtafanya matendo mazuri, ikiwa mtafanya aliyoyaridhia Allah, ahsantum li anfusikum, eleweni faida ya matendo mazuri hayo yatarejea kwenu wenyewe. Kama utafunga Ramadhani ukajua hududa Ramadhani, Kama utakuwa unatekeleza swala ukajua hududi za swala, kama utakwenda kutekeleza hija ukajua hududi za hija, kama wewe utakuwa mfanya biashara ukajua hududi za biashara, Mungu anatakaje katika biashara yako, basi in ahsantum ahsantum li anfusikum. Tumeitaja biashara, mimi nadhani tulio wengi sheria za biashara nadhani ni kujua zile sheria zilizowekwa na mamlaka ya dunia. Kama unalipa kodi, unatoa risiti, unafanya vitu kama hivyo, maana yake wewe ni mfanya biashara halali. Lakini katika upande wa dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe mfanya biashara pia amekuwekea hududi zake, ni lazima uuze vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uuze. Anataka uuze. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja kuwazungumzia watu suala zima la kufufuliwa, suala ambalo kwa makafiri walikuwa wanalipinga kwa nguvu zote. Aidha mitina, aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman ainna lamabuuthun, tukifa sisi tukageuka mchanga, mifupa ikachakaa kabisa. Ainna lamabuuthun, kweli tutafufuliwa? Awa abauna alawwalun. Mungu anamwambia mtume wake, kul naam, wambie mkishakufa acheni muoze mchakae, lakini mtafufuliwa, na wakati huo mkifufuliwa, wa antum dakhirun, kwa kuwa munapinga kufufuliwa, hamtakuwa na maandalizi ambayo mtu anatakiwa aende nayo akhera. Kwa hivyo mtakuja kufufuliwa hali ya kuwa duni na dhalili, wanyonge, asfala safilina, mtakuwa chini ya vile kuliko vilivyo chini. Kwa hivyo haya ni mambo matatu ambayo Subhanahu wa Ta'ala amempeleka Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuyafikisha kwa wanadamu katika zama zake Bwana Mtume. Tayib, aya ya kwanza katika surati Hud, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alif lam ra. Hizi ni hurufu za hijaia. Alif ni harfu ya peke yake, lam ni harfu ya peke yake, na ra ni harfu ya peke yake. Kwa kuzisoma harfu tatu hizi nje ya mwezi wa Ramadhani, kila herufi moja unaandikiwa thawabu 10. Lakini katika mwezi wa Ramadhani kuna malipo maradufu. Ni yeye mwenyewe Allah subhana ndiyo anayejua mwenye kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani Allah anamlipaje, Allah anamlipaje. Lakini herufi tatu hizi nje ya Ramadhani tayari msomaji wake anakuwa amepata thawabu 30 kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Bwana Mtume. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ya sura azifungue kwa herufi kama hizi za hijaia? Wanawazuoni katika uchambuzi wao wanatofautiana. Wengine wanasema isharatun ila ijazi alqurani, hapa Allah anatoa ishara kwamba Qur'ani ni kitabu chenye kuhemeza, wa annahu, na kwamba Qur'ani murakkabun, imepandanishwa min amthali hadhihi alhurufi alhijaiya, kutokana na mfano wa herufi hizi za hijaia. Kwa hivyo hapa Allah anawachallenge Makuraishi ambao ndio Waarabu mafasaha waliokuwa wakidai Qur'ani asatirul awwalin, wakidai hivyo.
Mungu akawaletea aya katika Al-Baqara, kama kweli asatirul awwalin. Hii Qur'ani kama kweli asatirul awwalin, na Qur'ani imeteremshwa kwa lugha yenu ya Kiarabu. Ndani ya lugha yenu ya Kiarabu kuna alifu, kuna lam na kuna ra. Basi faatu bisuratin min mithlihi, leteni na nyinyi sura moja tu inayofanana na Qur'ani. Na herufi alizozitumia Allah kuiteremsha Qur'ani ni hizi hizi herufi zenu, al-alifu wal-lamu warra'u, faatu bisuratin min mithlihi. Kwa hivyo hapa Allah anakusudia kufanya taajiz, kuwahemeza makafiri, akawaambia fa idh lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lilkafirin. Kwa vile hamkuweza kuleta katika zama hizi inaposhuka Qur'ani, hata hizo karne za sayansi zitakazokuja hawataweza kukusanyika mabwana wenye ilmu na taaluma wakaweza kuleta japo sura moja inayofanana na Qur'ani. La msingi, salimuni amri kwamba haya ni maneno ya Allah na sio asatirul awwalin. Ndiyo maana ya yale maneno fattakun nara. Mkiyakubali maneno haya ya Mungu mtakuwa mmejikinga na moto. Na kuyakubali maneno ya Mungu sio maana yake tu kusema haya ni maneno ya Mungu. Maana yake kama umeyakubali, maisha yako yaende sambamba na Qur'ani aliyoiteremsha Allah. Ndiyo utakuwa umeikubali Qur'ani kuwa haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sio Qur'ani siku zote inapita kwako wewe, haina maana yoyote. Lakini mwezi mosi Ramadhani unakwenda kufungua kabati lako, unatoa msahafu wako uliomalizia kusoma Qur'ani chuoni miaka 20 iliyopita, alafu unaukung'uta vumbi, unajisifu mwenyewe, msahafu wangu huu toka nilipomaliza Madrasatu Nur, ungalipo maskini mzuri. Utakosaje kuwepo na wewe mwenyewe unakwenda sambamba na masikitiko ya Bwana Mtume pale aliposema inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahajura, watu wangu Qur'ani hawaishi nayo, hawaisomi mpaka Ramadhani, hata Ramadhani hawaishi nayo katika matendo yao, hawaishi nayo katika uongozi wao, hawaishi nayo katika ndoa zao. Wakati wa hutuba tu ndio utaisikia Qur'ani, lakini rudi katika maisha ya kila mmoja wetu, Qur'ani haina nafasi tena ndani ya nyumba yake. Inna qaumi, maneno ya kweli ya Bwana Mtume, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, kwa hakika ya Rabbi, watu wangu Qur'ani wameihama, wameifanya kihame. Kwa hivyo mwenye kuiamini Qur'ani ni lazima aishi nayo Qur'ani katika swala yake na Qur'ani, katika biashara zake na Qur'ani. Ukichaguliwa mkurugenzi na Qur'ani, ukichaguliwa mkuu wa mkoa na Qur'ani, ukichaguliwa kuwa katibu na Qur'ani, ukichaguliwa kuwa waziri na Qur'ani. Isije ikawa unaingia ofisini Qur'ani unaivua nje kama viatu vyako vya buti, ikawa ukifika ofisini wewe na Uislamu mko bye bye, bado utakuwa hujaiamini Qur'ani. Fattakun nara, Allah anasema fattakun nara, wekeni kinga msichomwe na moto kwa kuiamini Qur'ani. Fattakun nara, ikingeni na adhabu ya moto ili mupate salama kwa kuifuata Qur'ani. Alif Lam Ra, anasema hivyo Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, anasema maana ya herufi tatu hizi. Ibn Abbas aliposema Allah alif lam ra, Ibn Abbas anasema maana yake anallahu ara, anallahu ara. Iyo halifu anallahu, anallahu ara, maana yake iko hivyo, alif lam ra. Maana yake Ibn Abbas anatuambia anallahu, mimi Allah jalla jalalu, ara, naona yote mnayoyafanya, nayajua yote mnayoyafikiria, kwa hivyo muwe na tahadhari na mimi. Baada ya maelezo haya anasema kitabun hadha kitabun au kitabu hadha. Hiyo katika makadirio ya kinahau waweza ukasema kitabun uhkimati ayatuhu au hadha kitabun uhkimati ayatuhu. Kitabu hiki cha Qur'ani aya zake zimepangwa kwa hikma, zimepangwa vizuri sana. Uhkimati ayatuhu ay huwa kitabun jalilul qadri, kitabu hiki kitukufu sana. Nudhimati ayatuhu, zimepangwa aya zake nadhman muhakkama, mpango ulio bora kabisa. Wala wewe huwezi ukasema aya hii ilikuwa iwe katika sura ile, wala aya ile ilikuwa iwe katika sura hii, au sura hii ilikuwa itangulie alafu ifuate sura hii. Kwa sababu gani? Zilimowekwa hizo aya na zilizopangwa hizo sura zimepangwa kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila aya inaoana na maelezo ya aya iliyotangulia, na kila sura inakuwa na mahusiano na sura iliyotangulia, kuanzia surati al-Fatiha mpaka suratun Nasi, hazipingani, hazina tanakudh baina ya aya na aya na baina ya sura na sura. Uhkimati ayatuhu, ingelikuwa Qur'ani limekaa jopo la wasomi wa kidunia waweze kuiratibu na kuipanga, basi kila siku yangelikuwa yanaonekana mapungufu yake. Na ushahidi wa hilo, walichaguliwa wataalamu waliobobea, wana sheria za dunia yetu waliobobea, wakaambiwa tutengenezeni kitu kinachotuhusu sisi tu wa Tanzania peke yetu. Basi walipokwisha kukikamilisha, wakatafutwa wafuga kuku, wakatafutwa wauza mihogo, wakatafutwa wauza tungule. Hawa wauza mihogo Mungu akawapa uwezo wa kuyajua makosa yaliyokosewa na maprofesa na wanasheria. Hapa pana makosa, hichi kibadilishwe. Hayo ndiyo maneno ya kibinadamu, lakini Qur'ani la raiba fihi, hakuna shaka, ni kitabu kilichotulia. Ndiyo Allah anatuambia kitabun hadha kitabun uhkimati ayatuhu, aya zake zimepangwa kwa hikma. La yalhaquhu tanakudhu, kitabu hiki hakikutwi na mpingano, chenyewe kwa wenyewe kiwe kinatenguana, chenyewe kwenyewe kiwe kinakosoana. Wala khalalun, wala kitabu hichi hakina kasoro wala hakina aibu. Hichi ni kitabu alichokileta Allah subhanahu wa ta'ala ili maisha ya mwanadamu yawe salama katika dunia, ili maisha ya mwanadamu yawe na amani wakati wa kutolewa roho, ili maisha ya mwanadamu yawe na salama wakati akiingia katika barzakhi, ila mwanadamu awe salama wakati wa kukutana na Mola wake. Hawezi kupata salama hizo kama atakuwa nje ya Qur'ani, hawezi kupata salama hizo hata kidogo, hata kidogo. Hakuna maendeleo, hakuna mafanikio, hakuna ustaarabu, hakuna uungwana utakaopatikana nje ya Qur'ani tukufu. Na hivyo ndivyo alivyotuambia Allah, akatuuliza fa aina tadhhabuna, mnakwenda wapi kutafuta uchumi? Mnafikiri katika Qur'ani haumo?
Fa aina tadhhabuna, mnakwenda wapi kutafuta mahusiano? Unafikiri katika Qur'ani hamna mahusiano ya kimataifa? Fa aina tadhhabuna, wapi mnakwenda kutafuta misingi ya biashara? Unafikiri katika Qur'ani hakuna biashara? Fa aina tadhhabuna, mnakwenda wapi kwenda kusomea uongozi? Unafikiri ndani ya Qur'ani hamna uongozi? In huwa illa dhikrun lilalamina, Qur'ani ni ukumbusho wa walimwengu wote, hata wasiokuwa Waislamu. Liman shaa minkum an yastaqima, kwa yule anayetaka katika nyinyi kusimama njia ya sawasawa, iwe katika uongozi, iwe katika mahusiano, iwe katika biashara, iwe katika utawala na kadhalika. Basi Qur'ani ndimo vilimo sheheni vitu hivyo. Tayib, kitabun uhkimati ayatuhu thumma fussilat, kisha aya za Qur'ani zikapambanuliwa. Buyinat fihi umurul halali wal haram, yakabainishwa ndani ya Qur'ani yale mambo yaliyo ya halali, yale mambo yaliyo ya haramu. Tunapozungumza halali na haramu, jamani, sio tu katika kula boflo. Halali na haramu, hata kuongozana kuko kwa halali na kuko kwa haramu. Halali na haramu, biashara ziko za halali, ziko za haramu. Halali na haramu, hata kulea watoto kuko kulea kwa halali na kulea kwa haramu. Halali na haramu, kuishi na jirani yako kuko kuishi na jirani kwa halali na kuko kuishi na jirani yako kwa haramu. Kwa hivyo Qur'ani imejikita katika nyanja zote. Ndio maana Mungu akaisifu akasema, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani inawaongoza watu katika yale yaliyo sahihi, yale yaliyo bora, yale yaliyo na faida. Huwezi kupata faida hizo kama utaiacha Qur'ani nyuma. Ishike Qur'ani, huu mwezi wa Qur'ani, ifuate Qur'ani, ipe taadhima Qur'ani, mtukuze aliyoileta Qur'ani, uone neema na kheri utakavyozipata katika dunia na akhera tunakokwenda. Thumma fussilat ay buyinat fihi umuru lhalali walharam wama yahtaju ilayhi alibadu. Ndani ya Qur'ani yamebainishwa yote yanayohitajiwa na viumbe, viumbe sio Waislamu, yanayohitajiwa na viumbe mpaka paka, viumbe mpaka nyoka, viumbe mpaka simba, yamebainishwa ndani ya Qur'ani. Fi umuri lmaashi walmaadi, katika suala zima la maisha yao ya dunia yameshabainishwa ndani ya Qur'ani, na namna watakavyorejea kwa Allah imeshabainishwa ndani ya Qur'ani. Uishi vipi ili urejee kwa Mola wako ukiwa uko katika salama. Anasema subhanahu wa ta'ala, man amila salihan, atakayefanya matendo mema, min dhakarin au untha, awe mwanamme au awe mwanamke, wa huwa mu'minun, kwa sharti ya kwamba mtu mwenyewe ana sifa ya imani. Allah ahadi ya kwanza anayoiweka, falanuhuyannahu hayatan tayyiba, huyo mtu jambo la kwanza tutamfanya aishi maisha bora katika dunia. Hilo ni jambo la kwanza. Man amila salihan, na huwezi kufanya matendo mema si katika biashara, si katika mahusiano, si katika ndoa, si katika uongozi, isipokuwa mpaka uisome Qur'ani, ndiyo itakayokuelekeza hili jema, hili baya. Kwa hivyo man amila salihan min dhakarin au untha, awe mwanamme awe mwanamke, wa huwa mu'minun, kwa sharti ya kuwa ni mu'min. Jambo la kwanza, ahadi ya Mungu, sio ahadi za dunia, nitaleta maziwa alafu hakuna, ukiuliza unadonyolewa. Ahadi ya Mungu inasema waziwazi, falanuhuyannahu, Huyo mtu tutamuweka katika dunia hayatan tayyiba, maisha bora. Na maisha bora, wacha waseme watu wa dunia, hayaji, hayapatikani, wala usiwe na matarajio nayo kama Qur'ani itakuwa imewekwa kando. Hayaji, usiwe na matumaini nayo, wala usiyatarajie, maadamu Qur'ani siyo inayowaishi na watu na kuwaongoza watu. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, thumma, ikisha baada ya kuondoka duniani, nujizihi, ndiyo kisha tutamlipa mtu huyo biahsani, kwa malipo yaliyo mazuri, makanu yaamalun, kwa malipo yaliyo bora na mazuri kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Kumbe Uislamu na kufata amri zake sio hapa duniani uvae kanzu bovu hivyo. Mungu hajasema hivyo. Au hapa duniani usile mkate wenye siagi na jamu. Mungu hajasema hivyo. Au hapa duniani usipande usafiri wa bei nzuri. Mungu hajasema hivyo, bali Mungu ametutaka tuishi na amri zake ili tupate maisha bora katika dunia. Asiuongopee mtu Uislamu ni dini ya umaskini na unyonge. Tumefika hapa baada ya kuweka kando Uislamu, tukidhani kwamba Uislamu unatubana, Uislamu unatunyima uhuru, kwa hivyo tuweke kando, tufanye biashara zetu nje ya Uislamu, tukidhani ndiyo tutafanikiwa, ndiyo tumekwenda kukwama. Tunakwenda pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia thumma fusilati min ladun hakimin khabir, ay min indillah. Ufafanuzi huo umetoka mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio aliyeleta ufafanuzi huo Subhana. Fasalaha, amezipambanua aya za Qur'ani, wabayanaha, akazibainisha aya za Qur'ani. Al-Khabirul Alim, Mwenyezi Mungu mjuzi aliona habari za kila kitu. Bikaifiyati umuri, kwa mambo mbalimbali. Walidha kanat muhkamatan, kwa sababu hiyo aya za Qur'ani zikawa ni muhkam, ahsana al-ihkam, wa mufassalatan, zikawa zilizopambanuliwa, ahsanat tafsili, katika upambanuzi ulio bora kabisa. Kwa nini Allah ametuletea Qur'ani? Linaweza likawa suala la wengi hilo. Kwa nini Allah ametuletea Qur'ani? Kule katika Al-Baqara Mwenyezi Mungu anatuambia ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Anaahidi Mungu wakati anamleta duniani Adam na kizazi chake. Adamu anasema tunakwenda kuishi vipi? Mungu anamwambia ihbitu, nyie nendeni, imma yaatiyannakum minni huda, usiwe na wasiwasi, muongozo wa namna ya kuishi katika dunia nitaleta mimi. Mungu anasema muongozo namna ya kutawalana nitaleta mimi, muongozo namna ya kuozeshana nitaleta mimi, muongozo namna ya kuuziana nitaleta mimi, muongozo namna ya kila jambo nitaleta mimi. Faman tabia hudaya, atakayefuata huo muongozo nitakaouleta, fala wala hum yahzanun, asiwe na hofu kwamba ataishi maisha ya tabu ya dunia, wala hum yahzanun, wala wakati wa kuondoka katika dunia, zile kheri watakazooneshwa katika sikrini wakati wanavuliwa roho zao, wakati wamejiliwa na malaika wakiwaambia alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Basi wakati wanaondoka katika dunia, nyie watoto mmekusanyana mnalia, Mwenyewe hana hata hofu anakokwenda, yuko katika raha na burudani. Tena analaumu hasa, mmeweka maziko mpaka saa 10, mnangoja nini? Mnanichelewesha. Anasema maiti hivyo aliyoishi na muongozo aliyouleta Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake nini? Wanasema kuna kitu kinaitwa mafuhumu mukhalafa. Mafuhumu mukhalafa, ikiwa mtu atakayeishi na muongozo. Katika aya nyingine anasema fala yadhillu wala yashqa, maana yake mtu atakayeuacha muongozo wa Mungu kwanza lazima apotee. Ndio mafuhumu mukhalafa, eh? Lazima apotee. Lakini jambo la pili, aliyeacha muongozo lazima ataishi duniani kwa maisha ya tabu na mashaka. Sasa tunaweza tukakaa ima kila mtu peke yake, au tunaweza tukakaa wawili hata watatu. Hebu tujitathmini, maisha yetu laini au maisha yetu kama mfupa? Ikiwa maisha yetu laini, maana yake tumekamata ule muongozo wa Allah. Lakini ikiwa maisha ndiyo kwanza lile gurudumu la maendeleo lishapinda mgongo, unataka kukatika, elewa kwamba sisi muongozo wa Allah tumeuacha. Sasa hili unaweza kwenda kujijibu mwenyewe, eh? Umefahamu? Unaweza kwenda kujijibu mwenyewe, jiulize, alafu utapata jawabu. Naam, kwa nini Mwenyezi Mungu ameleta Qur'an? Anasema alla ta'budu illa Allah, li alla ta'budu illa Allah. Sababu kubwa ya kuleta Qur'ani, akaipapanua hivi Mwenyezi Mungu alivyoifafanua, akaziweka wazi aya na dalili zake, li alla ta'budu illa Allah. Madhumuni yake ni kwamba Allah anataka msipeleke ibada mahala pengine popote isipokuwa muipeleke kwa Allah. Ndiyo madhumuni ya kuwaletea kitabu hiki, uhukimati ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, alla ta'budu illa Allah. Li alla ta'budu, kuna lamu taalili hapo muqaddar, li alla ta'budu, kwa sababu msipokuwa na Qur'ani mtaabudia mawe, mtaabudia masanamu, mtaabudia jua. Kila mmoja atakiona kile kilicho muhimu kwake ndio anachokiabudia. Hata sasa hivi duniani watu wanaabudia mizimu, wengine wanaabudia viongozi, wengine wanaabudia matajiri, wengine wanaabudia jua na kadhalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakufata muongozo wa Qur'ani. Kwa maana hiyo anakiabudu kile anachokidhani kinampa manfaa. Sasa Mungu ametuletea Qur'ani, madhumuni yake lialla ta'budu illa Allah, ili nyinyi ummati Muhammadi musiabudu isipokuwa mumuabudu Allah peke yake. La tushiriku bihi shay'a, musimshirikishe Mungu na chochote. Ibn Mas'udi siku moja anamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulallah, ayu dhambi al-a'zami, naomba unifahamishe dhambi gani iliyo kubwa ya Rasulallah. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu Ibni Mas'udi akitufahamisha na sisi ummati wake, dhambi namba moja kwa ukubwa ni kumshirikisha Allah, Antaj'ala lillahi nidda, kumfanya Mungu ana washirika. Wanaosema Mungu ana utatu, wanaosema Mungu ana mwanawe wa pekee, wanaosema wanaabudu mizimu, hao wote ni washirikina. Na hiyo ndiyo dhambi namba moja kwa ukubwa katika dunia. Na dhambi hiyo mwenye kufa nayo Mwenyezi Mungu hayuko tayari kumsamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru lima duna dhalika liman yashau. Katika Suratul Bayina anasema ahlul kitabaini, huko nyuma Mungu aliwapelekea mitume Na mitume aliyowapelekea walitoa taarifa kutoka kwa Allah zinazosema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina. Watu wote toka dunia ianze katika ibada wametakiwa wamuabudu Allah, tena wamuabudu kwa ikhilasi, wamuabudu kwa ikhilasi peke yake, nia iwe sahihi. Kwa hivyo ukifunga iwe kwa ikhilasi, ukiswali iwe kwa ikhilasi, ukitoa sadaka iwe kwa ikhilasi. Hapo tu ndipo utakapofika katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, anasema alla ta'budu illa Allah, kwa maana li alla ta'budu illa Allah. Innani, anasema hakika yangu mimi, kwa taukidi, innani, hakika yangu mimi. Ukienda katika masala ya balagha, mpaka maneno yakitiliwa taukidi hivi, maana yake kuna ubishi uliotangulia, ndio yakaja maneno kwa njia ya taukidi, ikaja innani lakum minhu nadhirun, mimi kutokana na huyo Allah mliotakiwa mumwabudu, nadhirun, mimi nimekuja kuwahofisha msije mkakosa kutekeleza hilo, wabashirun, na mimi nimeletwa kuja kutoa habari njema kwamba wale watakaotekeleza amri za Allah wao watakuwa minal faizin. Ai inni mursalun ilaikum min jihatihi, kutoka upande wake Allah subhana, undhirukum, niwahofishe biadhabihi in kafartum, ikiwa mtakufuru, wa ubashirukum, na vile vile niwape habari njema bithawabihi, kwamba mtapata thawabu zake, in amantum, ikiwa mtamuamini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na tangazo hili amelisema mwenyewe Allah, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Hiyo zote ni sifa za Bwana Mtume. Anathibitisha kwamba Mtume kampeleka yeye na aliyokuja nayo yametoka kwake yeye, na kwamba Mtume kazi zake kubwa ni mbili, bashiran wa nadhira, ni mtoaji wa habari njema, lakini pia mkhofishaji. Tumesema aliposema Allah innani, katika masala ya kibalagha hapa kuna maneno ambayo hayakutajwa. Maana yake walipoambiwa alla taabudu illa Allah, hawa walipinga, wewe nani? Kwani wewe mtume? Mtume akawarudia, mimi mtume. Bado hawakuridhika, ndiyo ikaja taukidi kama hii. Mfano kama huu katika suratu Yasin, yasikilize maneno ya Allah, wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Kwa taukidi moja, nuni moja, eh? Qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Wakarudi tena wakasema qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun, inna ilaikum lamursalun. Wakasema hivyo, wanatilia mkazo kule kukataa walikopingwa kule mwanzo. Kwa hivyo haya maneno yanakuwa na maana yake katika lugha ya hii Qur'ani yenyewe. Imekuja kwa lugha ya Kiarabu, ni lazima ili ifahamike ipitiwe kule kule katika lugha iliyoteremkia Qur'ani yenyewe. Jambo la pili, huko nyuma Allah anasema mulikosea, wa anistaghfiru rabbakum, wa anistaghfiru rabbakum. Jambo la pili, kwa yale muliokosea Mumuombe msamaha Mola wenu. Wa anistaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu. Thumma tubu ilaihi, kisha tubieni, rejeeni kwa Allah subhana. Maana yake hapa Allah anafungua milango. Kama mtu alikosea, kama mtu aliaswi, ujana ulimpitia, aliwahi kubugia sembe, aliwahi kutafuna majani yanayopoteza akili, aliwahi kuzama katika chupa ya kibogoldi, maana wengine hawanywi, huingia mule katika chupa yenyewe. Umefahamu? Kama yote aliwahi hayo, basi bado Mwenyezi Mungu anamfungulia milango ya kumtaka arudi kwake. Allah yuko tayari kumpokea. Wa qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mungu anatuita pale tulipoteleza, pale tulipokosea, tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe. Nuhu alayhi salam, wakati anarejesha ripoti kwa Mola wake, kashafanya kazi ya da'wa kwa kipindi kirefu kuliko mtume yoyote, anasema wa qultu astaghfiru rabbakum, ya Rabbi, mimi niliwaambia hawa watu wangu muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwani yeye anasamehe. Innahu kana ghaffara, sifa yake ni kusamehe. Na mkirudi mkamuomba msamaha, aya maisha ya mapembe kuwa juu haya, Mungu anasema yursili samaa alaikum midrara. Sababu kubwa ni kwamba mvua hakuna, watu hawalimi, mvua hazijulikani za msimu gani, si ndio? Hazijulikani. Kwa hivyo watu hawalimi, chakula hakuna. Lakini kama tutarudi kwa Allah tukamwambia ya Rabbi tusamehe, yursili samaa alaikum midrara. Pamoja niye wenyewe munasema mukitaka mvua inyeshe mupande miti, labda tung'oe majumba yote. Umefahamu? Kwa miti tu ipo. Lakini kumbe Mungu hajasema mvua haiwezi kunyesha kama hakuna miti. Mungu kasema ili mvua isinyeshe watu wakifanya maasi, mvua itakuwa hainyeshi. Na anayepinga hilo, hebu turudi katika kitabu cha Allah, tuishi katika mafunzo ya Bwana Mtume, kama mvua tusichoke katika nchi hii. Wa allau istaqamu ala tariqati, kama watu watasimama katika njia ya Allah. Hakusema kama watu watapanda miti mingi. Umefahamu? Nyie wasomi msitubabaishe bwana. Wa allau istaqamu ala tariqati la asqainakum ma'an ghadaqa linaftinakum fihi. Ndio Mungu angelileta maji ya kutosha, vyakula vingelikuwepo, lakini hatukusimama katika tarika ya Mwenyezi Mungu. Na Nuhu ndo anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Akisamehe anafanya nini? Yursili samaa alaikum midrara, atawaleteni mvua za kutosha, kama kwamba haijatosha, wayumdidikum bi amwalin wa banina, Mungu atakusapoteni, atakupeni mali nyingi, taifa hili dogo litakuwa tajiri. Bi amwalin wa banina, mtazaa sana. Usisikie mimi siku hizi watoto wawili tu wananitosha, wananitosha, unaogopa utawalisha nini? Umefahamu eh? Sio wanatosha, unaogopa kuwa na wake wawili, ukifikiria mmoja inatakiwa nitumie 25,000 30,000 kwa siku, wawili je? Lakini mkisimama hasa, Mungu atawajazeni neema na mali, mtazaa, mtaoa, wabanina, wayaj'al lakum jannatin, Mungu atavirejesha vile vijito vya maji vilikuwa mwanzo vile. Siku hizi utatoka hapa mpaka Makunduchi uone kijito cha maji, sio? Zamani ilikuwa ukitoka hapa ukenda Mwera, vijito vya maji hapo pembeni tele. Kwa maana hiyo kulikuwa na miti ya polini, watoto wanakwenda kula, wanashinda huko huko, hawana njaa. Lakini vito vile vyote vimekauka. Havikukauka vile kwa sababu ya watu kwenda kujenga, vimekauka kwa kuadabishwa. Na bahati mbaya maskini walioadabishwa wala hawajui kama ile adabu. Ushafahamu eh?
Uzuri kama unachezewa rafu, ukijua nimechezewa rafu, na hasa katika eneo la 18, si bora ujiangushe. Refa anaweza akasema hiyo mpaka akenda akaangalia katika nini ile mnaita, ukaambiwa sio tena, we wapi? Ushafahamu? Lakini hata bado tunachezewa rafu, sie tunashindwa kuelewa. Tunakwenda pamoja. Wa anistaghfiru rabbakum. Haya maneno kama kwamba Allah ndo anazungumza na sisi hivi sasa. Jambo la kwanza, alla taabudu illa Allah. Anazungumza na sisi kwa sababu kuna tee ya khitabu. Mungu anazungumza na sisi moja kwa moja. Leo ukirudi katika darasa hili, nenda kaiambie familia, Mwenyezi Mungu leo nimemsikia. Usiseme nimemsikia Shaarani, sio maneno yangu. Nenda kamwambie ahali, nenda kawambie watoto, leo darasani nimemsikia Mungu anasema alla taabudu illa Allah. Ibada ahali wangu, watoto wangu, tuzielekeze kwa Mungu. Jambo la pili, wa anistaghfiru, ndio muombeni msamaha Allah. Ahali wangu, watoto wangu, turudi kwa Allah tumuombe msamaha, Mungu atatusamehe. Waambie hivyo, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, kisha rudini kwa Mungu, tubieni kikweli kweli. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mungu anataka akuone kweli umerudi, sio toba ya Ramadhani ya kuacha sigara. Umefahamu? Mungu hataki toba ya kuacha sigara Ramadhani. Usiku umerudi tena uf, uf. Ushaandikiwa mpaka na hao waliotengeneza, hata dini hawana, na bado wamekwambia ina madhara katika afya yako, we bado unarudia tu off off. Sijui hata mwanadamu yukoje jamani. Ukisema hana akili, aibu ndo sie wanadamu wenyewe. Tayib, thumma tubu ilaihi. Mwenyezi Mungu anasema yumati'ukum. Liangalie jawabu hilo, hilo neno yumati'ukum, mukifanya hayo aliyoyaagiza Allah, yumati'ukum, Mungu atawaneemesha katika maisha yenu ya dunia. Hamtakuwa omba omba. Wajua tunakuwa hatuna heshima sie wa Afrika kwa sababu ya kuomba omba kila siku. Ndio maana mpaka makafiri wanatulazimisha mara tuoane, mara tufanyeje, Kwa sababu ya ule unyonge wetu wa kwenda kuomba omba kila siku. Sasa Mungu yeye anatutaka tumuabudie, anataka tulete istighfar, anataka tulete toba. Tukifanya hivyo, yumati'ukum mataan hasana, Mwenyezi Mungu atakuneemesheni katika maisha ya dunia, tena maisha yatakuwa bora, sio bora maisha. Sie tuko katika bora maisha au maisha bora? Wow. Umefahamu eh? Yumati'ukum mataan hasana, ay yumati'ukum fi hadhihi dunya bilmanafi'i aljalila, Mungu atakupeni manfaa makubwa makubwa, min saati rizqi, kama vile riziki zitakuwa za nafasi, wa raghadi laishi, kutakuwa na maisha ya kutononoa. Kula samaki mnene itakuwa sio siku ya harusi tu. Umefahamu eh? Mungu atawaleta samaki wanene, tutavua hapo hapo pwani, wala hatwendi mbali. Yale maneno ya kuambizana sijui samaki wamekwisha, mazalia sijui yamefanyaje. Nani alokuambia samaki wamekwisha? Unataka uiambie bajeti ya Mungu imekwenda ovyo? Muombe radhi Mwenyezi Mungu we. Mungu hataki samaki wake waje huku wale maaswi. Umefahamu? Mungu hataki samaki wake waje huku wale watu maaswi. Na hata wewe, sheria ya Kiislamu, ikiwa mke ndani ya nyumba nushuza, watu wa sheria wanamjua mke nushuza, mwanamke ambaye si mtiifu kwa mumewe, mwanamke ambaye harejeshi mkono wa mwenye kumshika, mwanamke ambaye kitandani analala na jinzi. Umefahamu? Sheria inakuruhusu usimpelekee huduma za kawaida. Umefahamu eh?
Sasa wewe unataka upate masamaki manene, alafu anayeleta samaki wanene yenyewe humtambui. Atafanya hivyo kweli? Mimi nilikuwa nataka wale wasomi wale tukae nao katika hizi aya za Mwenyezi Mungu. Wengine hawajui, wanaropoka tu. Tumalizie, yumatiukum mataan hasana. Kama mutashikamana na taa ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu atawaneemesha, mutakuwa katika maisha bora kabisa. Ayumatiukum fi hadhihi dunya bilmanafi'i aljalila, kwa manfaa yaliyo makubwa makubwa. Min saati rizqi, Mungu atawakunjulia riziki. Wa raghadil aishi, na mtakuwa maisha ya kutononoa, mtakula kwa nafasi, mtakula ile milo mitatu. Siku hizi utamsikia mtu anajisifu hivyo, nikipata mie maji yangu ya moto, kikombe changu kimoja na boflo langu moja, aka mpaka jioni. Kwani mpaka jioni unataka na hakuna chakula kingine? Wewe unaongopa we mtu mzima eh? Umefahamu eh? We usemi kweli eti. Eti nikipata tena kikombe chenyewe cha mkandaa hivyo. Nikipata kikombe changu kimoja mie asubuhi na mkate wangu boflo lile dogo tu lile, basi nafanya kazi kutwa nzima hata sijali. Wewe unataka kutudanganya sio wewe? Unafanya hivyo kwa sababu hakipo, hata ukikitaka hakipo. Kwa hivyo unajipa matumaini farigha, matumaini hewa. Nani anataka kula hivyo? Mimi siwezi. Wayumatiukum mataan hasana, Mungu atakuneemesheni ila ajalin musamma, mutaishi kwa neema mpaka utakapofika muda wa kuondoka katika dunia. Kwa hivyo aya hizi zinatufahamisha Uislamu sio shida. Ushafahamu eh? Uislamu sio shida. Uislamu ni neema, unastarehe na kula vizuri duniani na akhera unakokwenda, si hatuko adhabuni. Yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma, mutaishi katika neema mpaka utakapofika muda wa kuondoka duniani eh? Wayuti kulla dhi fadlin fadlahu, na huko akhera Mwenyezi Mungu atamlipa kila aliyefanya mazuri kwa yale mazuri aliyoyafanya. Wayaati Mwenyezi Mungu atampa, wayuti atampa kulla dhi fadlin, kila aliyefanya mambo mazuri, fadhilahu, malipo yake mazuri. Ay wayuti kulla muhsinin fi amalihi jazaa ihsanihi. Lakini wa in tawallau, kama haya tuliyo yasema, Allah anasema ikiwa haya tuliyo yasema nyinyi mukayapa mgongo, mukayaona hayana maana, fa inni akhafu alaikum adhaba yaumin kabir, mimi ninachochelea kwenu adhabu ya siku kubwa itawafika. Kama haya tunayoyasoma tutayapa mgongo, hatuyafanyii kazi, hatuishi nayo, basi usije ukatarajia kile nenda kalale pema peponi ukadhani itakubeba baba eh? Huambizana wenyewe kalale pema peponi eh? Kalale pema peponi. Ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata, kila mtu anatamani kwamba akatiwe peponi ha, bila ya kuishi anavyotaka Mungu. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Lazima uswali, ndio mitihani yenyewe, ufunge, uache yanayotamaniwa na nafsi yako, ndio ukapate radhi za Mola wako Subhana. Sio kalale pema peponi kamanda eh? Au kupelekwa kwa mwendo wa baridi ndani ya busati la njano. Ushafahamu? Wakati mwingine upita katika mwendo wa baridi na busati la njano, unapelekwa malaloni. We bebwa utakavyobebwa, ukifika mlangoni, man rabbuka. Umefahamu? Pelekwa pale na helikopta, alafu lile kaburi taizi full mule ndani, viyoyozi vote, umefahamu? Lakini ukifika la msingi, man wa man nabiyuka wa man ikhwanuka wa ma qiblatuka wa ma imamuka, haya ndiyo utakayoulizwa. Hivyo vimbwanga vyako hivyo Utaviacha hapo hapo mlangoni baba, eh? Yatba'ul mayita thalath, maiti anafuatwa na vitu vingapi? Vitatu: ahaluhu wa maluhu na nini, wa amaluhu, vitu hivyo. Fayarji'u ithnani, yale magari hata kama ulikuwa nayo 50 mwanakwerekwe yanageuzwa kabisa. Ushafahamu eh? Yanageuzwa kabisa kuonyesha kwamba mwekeni twenzetuni. Ushafahamu eh? Inakuwa hivyo. Fayarji'u ithnani, maluka wa ahaluka, wanarudi, unaachwa wewe na amaluka, yale matendo uliyokwenda nayo pale, kama mazuri yatakubeba, kama mabaya, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu huo utakuwa ni mtihani juu yako. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asaatum falaha. Ikiwa utalikoroga baba, vijana wanasema utalinywa mwenyewe eh? Ya Rabbi, ya Allah, tuko katika mwezi wa Ramadhani mtukufu. Umetujaalia sisi, kulikuwa wengi walitamani wafike katika mwezi wa Ramadhani mtukufu, lakini kwa hikma na kwa ilmu zako hukuwapa taufiki hiyo. Ya Rabbi, sisi umetufikisha. Ya Rabbi, tunakuomba tufaidike na Ramadhani tukufu. Tunakuomba itakapomaliza Ramadhani tuwe sisi tumestahiki msamaha wako, tunastahiki kuingia katika pepo zako. Ya Rabbi, tukubalie funga zetu na funga za ahali zetu majumbani mwetu. Ya Rabbi, ijaalie nchi yetu iwe nchi ya baraka, iwe nchi ya kheri, irejee katika nidhamu za Kiislamu zilizokuwa hapo kabla. Tumiminie riziki kama unavyojua wewe Allah ya Rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.